Na kama ilivyoeleza hapa, fedha hizi ni bakaa kutoka mradi mkubwa. Hivyo basi nipongeze sana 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 wizara chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa matumizi mazuri sana ya fedha za serikali. Na nadhani huu sasa uwe mfano katika miradi mingine ya serikali, kuwe na umakini katika matumizi ya fedha ili fedha zibakie kuendelea kutoa huduma kwa serikali. Lakini pamoja na wizara, niwapongeze sana sana wataalamu, mainjinia wa mradi huu ambao wamefanya kazi kutoka huko wakabakisha pesa na fedha zikaja huku zikabakia, sasa zinakwenda kupeleka maji kwenye maeneo ya vitongoji. Wataalamu, hongereni sana kwa matumizi mazuri ya rasilimali fedha. Pamoja na hao, tuwapongeze na tuwashukuru kwa moyo wa dhati serikali na watu wa India kupitia balozi wao aliyeko hapa nchini, Balozi Binaya Pradhan, kwa kutuunga mkono katika jitihada zetu za maendeleo hususan katika sekta ya maji. Wenzetu wa India wamejitoa kutusaidia kwenye maji. Kisikia kuna miradi ya miji 24, 28, ni India ndio wameweka mkono wao, na miradi mengine mengine pamoja na huu. India wametusaidia kuweka mkono wao na tunakwenda nao bega kwa bega katika kufanya kazi hiyo. Shukrani zangu pia ziende kwa wakandarasi na washauri wa mradi huu ambao wamefanya kazi nzuri kutufikishia maji hapa eneo la Shelui. Sasa ndugu zangu, baada ya maji kufika maeneo haya, kazi kubwa iliyobaki ni ya usambazaji kama ilivyosema kwenye vijiji na vitongoji vilivyobaki. Haitakuwa na maana wananchi kuendelea kuyaona maji kwa mbali kwenye mabomba na bila kuyapata kwa matumizi yao. Hii haitokuwa sawa hata kidogo. Kwa hiyo nataka wizara na wataalamu mainjinia muongeze kasi ya usambazaji ili maji yawafikie wananchi. Na hapa nisemee kidogo kuhusu bei ya kuunganisha maji watu kwenye majumba, lakini pia uwekaji wa mita. Kulikuwa kuna malalamiko makubwa ya kubambikiwa bili ya maji. Hasa malalamiko haya yataondoshwa tukitumia teknolojia. Tukiweza kufunga mita katika maeneo mbalimbali na tukiweza kuweka mita kwa wale wanaotaka kuunga majumbani, basi malalamiko haya yataondoka. Sababu kwa matumizi ya mita, ukilipa unatumia maji, malipo yako yakimalizika mita inakatika, maji hakuna mpaka uweke fedha nyingine. Hii itaondoa malalamiko ya kusema watu wanabambikiziwa bili za maji. Lakini nataka niseme pia, nilipokuwa pale India kwa ziara maalumu, nilipata nafasi ya kunong'ona na mkandarasi lakini pia washauri, na walininong'oneza changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo ucheleweshaji wa misamaha ya kodi, ucheleweshaji wa vibali vya kazi kwa baadhi ya wafanyakazi na mkandarasi na wataalamu na mtaalamu mshauri, pamoja na ucheleweshaji wa kutoa vifaa bandarini. Sasa nikiangalia changamoto hizi nne, zote ni za kutengenezwa na taasisi zetu. Kwa maneno mengine, serikali inajichelewesha wenyewe, na huu ndio ugonjwa ambao nimekuwa nikiutaja kila mara wa kukosekana kwa uratibu ndani ya taasisi zetu. Sasa nataka mamlaka zote zinazohusika na miradi inayoshirikisha au inayohusisha uagiziaji wa vifaa kutoka nje ijipange vyema ili vifaa vinapofika kusiwe na sababu za ucheleweshaji na miradi iweze kutekelezwa kwa haraka. Ndugu zangu, kama tulivyoeleza hapa, huu ni mradi wa awamu ya kwanza na awamu nyingine zitafuata. Tunataka maji ya ziwa yafikie maeneo mengi zaidi ya mkoa wa Singida na baadaye Tuyapeleke pale makao makuu ya nchi, jiji la Dodoma. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, wilaya ya Iramba ni sehemu ya mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili